Mtoto mchanga Antidius Avitus mwenye umri wa miezi 4 amekutwa amefariki dunia na baadhi ya viungo vya mkono wake vikiwa vimenyofolewa, huku bibi yake wa kambo akihusishwa na tukio hilo. Mauaji hayo yametokea Nkindo, kijiji cha Itahwa, kata ya Karabagaine, manispaa ya Bukoba, mkoani Kagera, ambapo mtoto huyo alikutwa ameuawa na viungo vya mwili wake vikiwa vimenyofolewa. Akizungumza na waandishi leo Jumapili ya Novemba 11 mwaka 2024, mama wa mtoto huyo Doris Avitus amesema tukio hilo lilitokea Jumamosi ya Novemba 9 mwaka 2024. Mama wa mtoto huyo amesema jana asubuhi alikuwa na mwanawe akiwa mzima na alimwandalia uji kabla ya kwenda naye kanisani kufanya usafi. Anasema alirejea nyumbani mchana akiwa amembeba mgongoni akiwa amelala na akapitiliza kwenda kumlaza chumbani. Akisimulia huku akibubujikwa na machozi, Doris amesema alienda dukani na aliporudi akaendelea kupika chakula cha mchana huku mtoto akiwa amelala. Baada ya muda fulani akaenda ndani ili kuangalia mwanaye anaendeleaje, na alikuta mwanaye akiwa ahemi, na alipoangalia vizuri akagundua mwanaye amenyofolewa mikono na baadhi ya viungo vyake mwilini mwake. Ambwene Media itakuletea taarifa nyingine zaidi. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.